Karibu sana ndugu mtazamaji, tunakualika katika kipindi chetu Jifunze Kutoka Kwangu. Tunaendelea kujifunza kwako na wewe pia tunakuomba uendelee kujifunza kwetu kama ilivyo ada, ili tuweze kuifanya jamii itoke pale ilipo na iweze kupiga hatua kifikra. Ninachokuomba ni kushare video hii, kulike, kucomment na kusubscribe. Itatufanya itupe nguvu tena kuweza kutengeneza video nyingine kama hii, ili tuendelee kushare kile ambacho tunachokipata kama idea. Na tunakuomba pia wewe usiendelee kukaa kimya pale unapopata idea. Tunachokuomba ni kuingia kwenye comment section na uweze kutoa mawazo yako yaweze kutusaidia pia kuboresha ama kutuongezea kile tusichokijua. Tunaamini ndani yako una vingi unavyovijua vitatusaidia pia kututoa hapa tulipo na sisi tuweze kupiga hatua. Tambua maoni yetu ama malengo yetu ni kuisaidia jamii. Wale ambao hawana taarifa waweze kupata taarifa, na wale ambao hawajui wapate kujua. Mada yetu ya leo tunakwenda kuongelea ukipenda heshima, kuna vitu lazima uvifanye. Ukitaka heshima kuna gharama yake. Ukitaka heshima lazima ulipe hiyo heshima. Tunaenda kuonyesha ni jinsi gani utalipa hiyo heshima, kwa sababu kuna watu wengi wanapenda kuheshimiwa lakini wao wenyewe hawajiheshimu, lakini wao wenyewe hawafanani na kile wanachokitaka. Kwa hiyo leo tunazionyesha sababu mbili ama pointi mbili ambazo zitakufanya wewe uheshimike, sio unavyojigamba ama kuongea sana. Mada yetu hatupo huko. Najaribu kuelezea kile ambacho ninachotaka kukiongea. Hiko gharama katika kupewa heshima. Usitaki heshima na wewe hujiheshimu. Usitaki kunyenyekewa wakati wewe wanyenyekei watu. Usitake watu wakuogope wakati wewe hauwaogopi watu. Na kwanza hakuna haja ya kuogopana. Kilichopo tu, ikiwa unataka heshima, basi mambo haya mawili yatakusaidia. Jambo la kwanza, mtu ambaye anataka heshima atafute pesa. Tafuta pesa, uwe na pesa, utaheshimika. Utaheshimika na watu wengi sana. Nakupa mfano. Ukiwa una pesa, ukiwa huna pesa, hata tumeshuhudia hata katika vikao vya familia, kuna watu fulani wanakuwa wanadharaulika kwa sababu ya kipato chao. Akisema jambo ama akitoa idea, haiwezi ikawa na mashiko kwa watu. Watu wanaweza wakaichukulia tu kawaida. Sababu ni nini? Sababu kwamba huyu mtu hana chochote, hali yake ni duni, hana maisha. Lakini kukawa kijana mmoja hivi mdogo sana, bahati mbaya ama bahati nzuri kwake anaonekana kuna kidogo angalau vipesa pesa vinaonekana. Huyu kijana anapotoa mawazo, kila mtu anakubaliana nayo. Huyu kijana kukiwa kuna kikao cha familia na huyu kijana hajafika, hakuna chochote ambacho kitasemeka kwamba kikaonekana kwamba kina maana. Ni kwamba hakuna mtu ambaye ameruhusiwa kutoa idea ama kukubaliana idea fulani ikiwa huyo kijana hajatoa idea ya mwisho. Ina maana pesa inamlazimisha mtu wa kuheshimu, hata kama asinge kuheshimu.
lakini atakuheshimu. Natoa mfano mwingine. Kuna wanawake wanaolewa, wanapoolewa wanakuta wale walioolewa nao, ina maana mabwana zao wako vizuri. Wanawake wengi wanakuwa wapole sana. Wanawake wengi wanakuwa wanyenyekevu sana. Kwa sababu gani? Anajua kwamba akizingua atakosa ile raha anayoiona, atakosa ile furaha, atakuwa ni mtu ambaye atajutia maamuzi yake, kwa sababu ameolewa na mtu ambaye ana uwezo. Sasa hajui kesho, kesho kutwa wakiachana atajikuta yuko wapi. Kwa hiyo ni lazima ang'ang'anie sehemu ile, kwa sababu kuna chochote. Wewe unayetaka heshima, wewe unayetafuta heshima, ndugu yangu nakushauri tafuta pesa. Tafuta pesa, kila mtu atakuheshimu. Utaheshimika na watu ambao usiowajua. Utaheshimika na watu ambao usingetazamia wakuheshimu. Lakini kwa sababu una chochote, kwa sababu una shekeli, utalazimisha watu wakuheshimu hata kama wapendi. Jambo la pili tunakwenda kuona ukiwa umejaliwa hekima na Mungu. Mtu ambaye ana hekima anaheshimiwa na watu kwa sababu chochote anachokisema, anachokitamka kinakuwa kitu chenye maana ambacho kinaweza kumsaidia mtu mwingine. Iwe ushauri, iwe mawazo, hata katika kundi, hata usemi wake, sema yake anavyoongea, ongea yake, anakuwa ni mtu ambaye anaonyesha kitu fulani. Huyu mtu ana kitu ndani yake. Ina maana hekima inaweza ikamlazimisha mtu pia akuheshimu, hata kama wewe ni mfupi, hata kama wewe ni mwembamba, hata kama una sura mbaya, lakini hekima yako itakupa heshima. Kwa hiyo leo nimetaka tushare hivi vitu viwili. Ukiwa una hekima, basi tafuta pesa. Maana hekima ni kitu ambacho ni cha asili. Lakini pia ukitembea na watu wenye hekima utakuwa na hekima. Ukitaka hekima, tembea na wenye hekima, utapewa heshima. Na ukitaka heshima pia, tafuta pesa. Hizi ni njia mbili ambazo mimi nimeziona ni share na wewe leo. Na ukizitumia hizi njia, heshima yako itakuwepo. Hakuna mtu ambaye atakudharau. Utaheshimika na watu wengi ukiwa una pesa ama ukiwa mwenye hekima. Utaheshimika, utalazimisha watu wakuheshimu hata kama hawakupenda kukuheshimu. Lakini pesa yako itawalazimisha watu wakuheshimu. Hekima itawafanya watu wakukubali na kukuamini. Nafikiri haya machache yatakutoa pale ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Endelea kujifunza kutoka kwetu. Asante sana.